Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Bana, karibuni sana Mpenja TV, tuzungumze michezo. Na leo niko na exclusive interview na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Ana muda mrefu hajaonekana tangu mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC ambao ulikuwa ni mchezo wa ubingwa dhidi ya mtani wake Young Africans. Baada ya kuangusha mchezo ule na kukosa kombe la ligi kuu, hatimaye leo tuko naye tena, tumeketi naye chini, tunazungumza naye mengi. Kuna maswali mengi wana Simba wanataka kufahamu kuhusu usajili yanayoendelea kwa sasa. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Sisi tumeona tumtafute Ahmed Ally, yeye ndo ana nafasi ya kujibu na kueleza kile ambacho wana Simba wengi wanatamani kukifahamu kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana, tuna mengi tunayajenga hapa sambamba na kile ambacho wewe kilikuwa kinakusumbua kwenye kichwa chako kwa namna moja ama nyingine. Mwanzo tulimkaribisha ofisini akiwa nje, tumezungumza machache, lakini sasa hivi sana tuko tumeketi hapa tunayazungumza yale mengi kweli kweli kuihusu Simba Sports Club. Kama kuna ambalo lilikuwa la kutatiza kwa namna yoyote, basi hapa tunakwenda kulitatua na mambo yatakuwa telebie. Kutokea hapa utajua Simba ina mpango wa kufanya nini kuelekea mashindano ya msimu unaokuja. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, semaji, nafikiri tuanze kwenye pale ambapo mara ya mwisho sisi kukuona kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo ndo ilikuwa wewe mara ya mwisho kuonekana.
Ndio.
Ndio, baada ya pale zimepita kama wiki mbili hivi kama sikosei, ukimya umekuwa mwingi, japo umekuwa unaandika kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya mambo ambayo unahisi yanawatatiza wana Simba na mengine ya kuweka sawa. Ile siku baada ya kutoka uwanjani pale kwanza ilikuwaje? Nataka unipe experience ndogo tu, namna ulivyotoka ukaenda nyumbani, ilikuwaje ile siku?
Nilitoka nikaenda nyumbani. Of course kila mwana Simba alipitia ile hali ya huzuni kufuatia kupoteza ubingwa. Sisi tunachoweza kujilaumu nacho sana ni kupoteza ubingwa na si kinginecho. Kwa hiyo kwa timu kubwa kama ya Simba unapopoteza ubingwa lazima unaambulia majonzi. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda nyumbani. Simanzi ilitawala kila ambako ninapita, na uzuri ni kwamba mimi nyumbani kwangu wote Simba Sports Club, unafahamu tena kenga na za kenge azai guluguja. Kwa hiyo kufika nyumbani ikawa full of huzuni, lakini tukafarijiana pale, tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada hapo kila mtu akaingia kulala. Nakumbuka ile mechi iliisha usiku, kwa hiyo kila mtu akapata chakula cha usiku, tukaenda kulala. Maisha yakaendelea kama kawaida.
Kilishuka?
Kilishuka.
Safi. Haya, baada ya mchezo ule kila mtu amekuwa anazungumza la kwake kuhusu anguko la Simba msimu huu kwenye kukosa ubingwa wa ligi kuu. Unafikiri tatizo lilikuwa ni nini Ahmed Ally kwenye haya ambayo msimu huu mmeyapitia?
Kuweka rekodi sawasawa, Simba hatujaanguka. Kama Simba ambayo imeshika nafasi ya pili kwa kukosa ubingwa kwa dakika 40, kwa dakika 32. Maana ligi ni ndefu, ina madakika mengi, ina siku nyingi na miezi mingi. Na kipindi chote hicho Simba tumekuwa title contenders mpaka siku ya mwisho. Simba tulikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa. Kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba bado yupo kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa hadi kufika dakika ya 67 62, pale ndipo Simba tukaanza kupoteza ubingwa. Hasa kwa timu ambayo imefika mpaka hatua hiyo, kama ligi ingekuwa inachezwa kwa mtindo wa mashindano wa mtoano, maana yake Simba ingekuwa imecheza fainali ya NBC msimu huu. Sasa timu ambayo imecheza fainali ya NBC, timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na timu ambayo imetolewa hatua ya fainali ya kombe la CRDB, hiyo haiwezi kuwa timu iliyoanguka. Tukubaliane hivyo, eh? Kama sisi tumeanguka, basi hawa ambao wanashika nafasi ya tatu kushuka chini, au sijui tunaweza tukawaita jina gani, utanisaidia wewe. Mimi Kiswahili changu kimeishia hapa. Kwa hiyo kuweka kumbukumbu sawa sawa ni kwamba Simba hatujaanguka. Simba Poteza ubingwa dakika za mwisho kabisa, na ambalo hilo linaweza likawa ni sababu kuu ya timu yetu kutokuwa na uzoefu mkubwa na uwezo mkubwa wa kushindana kwenye mechi yenye presha kubwa kama ile, na hiyo ni kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao, ni kutokana na mpango tuliokuwa nao msimu wa 24-25 ambao ni msimu ulikuwa wa kujenga kikosi. Kwa hiyo kurekebisha hilo ni kwamba hatujaanguka, tumepoteza ubingwa. Inauma kama timu kubwa Simba Sports Club inauma, ukijumlisha ni kwamba tumekosa ubingwa kwa muda wa miaka 4, na inauma kuona kwamba msimu umemalizika bila kupata ubingwa, lakini ukijudge ama ukihukumu Simba kwa kuanzia msimu wa mwaka 2024-25 na Simba Sports Club tumefanikiwa pakubwa sana msimu huu.
Sawa sawa. Umekuwa ukisikia yale maneno kwamba Simba inatakiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji wengi kwenye kikosi chao, kwamba msipofanya hivyo huenda msimu miwili mbele pia mnaweza msitwae ubingwa wa ligi kuu.
Msimu uliopita ambao huu umemalizika ulikuwa ni msimu wa kujenga kikosi, na hilo lilionekana wazi tangu mwanzo. Aina ya benchi la ufundi ambalo tulilokuwa nao ilikuwa ni makocha wapya, makocha vijana ambao wengi wao walikuwa wanahudumu kama first coaches kwa mara ya kwanza katika historia yao. Kwa hiyo hata kwenye eneo la technical pia tulikuwa tunajijenga. Lakini aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao vile vile ilikuwa inaonyesha dhahiri shahiri kwamba mwaka huu tunajenga kikosi. Na tunaposema hivi sio kama ni tunajitetea scapegoat, ni pointi ambazo zinajidhihirisha wazi. Musa Kamara msimu wake wa kwanza ndani ya Simba Sports Club, kwa aliyofanya hadi kufikia kuvunja record ya clean sheet za mlinda mlango aliyepita, mlinda mlango bora aliyepita katika ligi ya Tanzania, tayari amefanya kazi kubwa. Kuvunja rekodi ya mlinda mlango aliyefanya makubwa ndani ya Simba, Aish Manula, tayari alishafanya makubwa. Huyo ni golikipa mgeni ambaye kwa mara ya kwanza anadaka katika ardhi ya Tanzania, ameweza kufanya hilo. Maana yake ni kwamba tumefanikiwa katika eneo hilo. Ukitoa kushoto na kulia kwa Simba ambapo ndio kuna watu wakongwe, lakini ukija katikati ukimtoa Shema mwenye misimu miwili, hawa wengine wawili kwa maana ya Shamu na Hamza, hawa wote walikuwa wageni, wanacheza kwa mara ya kwanza timu kubwa, wanacheza kwa mara ya kwanza kwenye mashindano makubwa. Ukisogea mbele, ukitoa Ngoma ambaye ana uzoefu mkubwa Afrika hii na Tanzania akiwa na msimu wake wa pili, lakini Hamza nani, Okejepha, Yusuf Kagoma, Mavambo, wote walikuwa wageni. Kuanzia mstari wa juu namba 8 kwenda mbele, huko ndo watu wote wapya. Maana yake ni kwamba timu yetu ilikuwa inajengwa kwa 100%. Kwa hiyo kwa yale ambayo tumeyapata msimu huu kwetu ni mafanikio makubwa, kwa sababu timu yetu ilikuwa kwenye mchakato wa kujijenga. Sasa tayari timu imejengwa,
Imejengeka.
tayari timu imeshajengeka. Na hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Mwalimu Fadlu ya kwamba amefanikiwa na tumefanikiwa ndani ya msimu mmoja kujenga timu iliyokuwa imara na iliyokuwa madhubuti. Leo hii tunapokwenda kuanza msimu wa 25-26 tutakuwa na Jean Charles Ahoua ambaye ameshakomaa. Tutakuwa na Abdulrazak Hamza ambaye ameshaondokana na fever ya kucheza timu kubwa. Tutakuwa na Steven Desse Mukwala ambaye tayari ameshakwiva, ameshauelewa mpira wa Tanzania. Sasa tunakwenda kwenye mashindano, tunakwenda kwenye kushindana ya ukweli kabisa. Na kurudi sasa kwenye swali lako, Maboresho tutakayoyafanya msimu huu hayatokuwa makubwa sana, kwa sababu tayari timu tunayo, timu tumeshaijenga, lakini kwenye kujenga lazima ufanye maboresho kidogo. Unafanya maboresho kidogo, unafanya decoration kidogo, timu inakaa sawa sawa, mnyama anakwenda kufanya kufuru 25 26.
Sawa. Kuna eneo muhimu sana hapo, eneo la usajili, lakini nataka tusiligusie kwanza. Baada ya ambayo ametokea, wako ambao wamefika mbali kwamba sababu ni viongozi wenyewe kutokuchukua ubingwa, kutokuwa na mafanikio msimu huu, pamoja pia na msimu uliopita, lakini wako ambao pia wamezungumza kwamba wewe una gundu. Yaani tangu umejiunga Simba wewe hujafanikiwa kutoa kombe lote la ligi, Sheikh una gundu. Watu walizungumza siku ile.
Nagundu.
Yaani hauna bahati ya makombe. Unakubaliana wewe?
Lisemwalo lipo.
Kama alipo laja.
Na juzi nimeenda kuoga maji ya bahari.
Okay.
Kwa tayari imetoa gundu.
Umeenda kutoa nuksi.
Imetoa nuksi.
Bahari gani koko?
Bahari ya Hindi.
Umeingia koko.
Nimeoga fresh, niko safi sasa. Kimsingi ni kwamba unapofeli kunakuwa kuna sababu nyingi nyingi. Ziko sababu za mhemko, ziko sababu za kufata mkumbo, na ziko sababu za kisayansi, na ziko sababu analytical, na ziko sababu za kimazoea unapofeli. Leo hii kuna mtu anaweza kawa na maisha magumu. Sababu ya kwanza atasingizia serikali bana, unajua serikali. Sababu ya pili atasingizia sijui bana, sikusoma. Sababu ya tatu, zote hizo zinakuwa ni sababu ambao ndani yake humo kuna sababu ya kurithi kwamba anajua bana serikali bana Tanzania bana ngumu. Kuna sababu humo ya mkumbo ya kwamba mimi bana sijasoma
Ajira hamna.
Sababu ziko nyingi. Alafu kuna sababu analytical na kuna sababu ya kisayansi, pengine mvivu, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea watu kutoa malalamiko ama kutoa lawama. Wapo wanaosema viongozi ndio sababu ya timu kushindwa kupata ubingwa msimu huu ama kushindwa kupata mafanikio kwa kipindi chote hicho. Inawezekana wakawa wanahoja na inawezekana wakawa tu wanasema kwa kufuata mkumbo. Nimejaribu na mimi kujipa muda hichi kipindi chote ambacho nasema nilikuwa kimya, nimejaribu na mimi kujipa muda kuwasikiliza wanaosema sababu viongozi ndio timu imeshindwa kuchukua ubingwa, wana hoja gani hasa ya msingi inawapelekea kusema hivyo? Nikagundua hakuna sababu yoyote ya msingi. Ziko sababu nyingi ambazo inapelekea timu kushindwa kufikia malengo yake. Lakini kama unasema sababu ni viongozi, lakini kwenye sababu ya viongozi hapo, kwenye viongozi zaidi ya 16 ambao wanaunda uongozi wa Simba, ni kiongozi mmoja tu ambaye anatajwa sana. Sasa kwa nini unakuja kugundua kwamba watu wamekariri, watu wanaishi kwa mazoea na vitu kama hivyo. Kama tunafeli kwa sababu ya viongozi, basi haiwezi kuwa mmoja.
Okay.
Sijui umenielewa eh?
Kwa itakuwa ni viongozi wote
Itakuwa ni viongozi. Sasa ikiwemo mimi mwenyewe.
ikiwemo.
Sasa tusichague kumsulubu mmoja. Kama kweli tumejiridhisha wana Simba kwamba hatujapata ubingwa kwa sababu ya uongozi, basi tu single out ama tu point kila kiongozi na tutaje madhaifu yake. Lakini hiyo mimi naiona ni sababu ya mihemko, na ama ni sababu ya hasira, ni sababu ya huzuni ambazo watu walizokuwa nazo. Viongozi wanafanya ama wamefanya kila kinachowezekana Simba kuweza kutimiza malengo. Viongozi kazi yao ni kusajili wachezaji wazuri, ambapo wote tunakubaliana kwamba msimu huu tulifanya usajili mzuri sana. Hakuna mchezaji yoyote ambaye watu walikuwa na mashaka naye Wakati tunamsajili. Tukatimiza hilo, tukasajili na kuwalipa wachezaji hawa wote stahiki zao kipindi chote ambacho wanaitumikia Simba, kuhakikisha kwamba maslahi yao yote yanakwenda sawasawa, yanakwenda vizuri. Hiyo ndiyo kazi ya viongozi, na viongozi wamepambana vita kubwa kuhakikisha ya kwamba Simba inakwenda kuchallenge ubingwa, na hilo limefanyika sawasawa. Tumekuja kupoteza ubingwa mechi ya mwisho kabisa. Sasa hapo tena haiwezi kuwa viongozi. Lakini hawa viongozi ndio ambao wameipeleka Simba kucheza robo final, kucheza finali ya kombe la shirikisho, na tukawasifia na tukawaona ni viongozi bora, lakini baada ya muda mfupi tukawageuka na kuona hakuna walichokifanya. Tujengee utamaduni wa kuwaunga mkono viongozi wetu ili waendelee kuitumikia Simba kwa kujitoa na kwa ubora wa hali ya juu. Wakati mwingine maneno tunayotoa tunawakatisha tamaa, tunawavunja mioyo kwamba pamoja na kwamba tunajitoa kwa hali na mali, lakini bado watu hawaoni kama tunafanya hiyo kazi. Yaani tumewageuza viongozi wetu kama uyoga. Kuna wakati wanakuwa mboga, kuna wakati wanakuwa sumu. Ni vema tukawaona viongozi wetu muda wote kama mboga. Yaani muda wote ni kwamba wanahitajika kutufanyia mema. Kwa hiyo cha muhimu kwa wana Simba ni kuangalia zaidi kwenye upande wa kiufundi tumefeli wapi. Ukiangalia msimu huu Simba tumepoteza mechi, tumepoteza ubingwa katika mechi hizi, mechi tatu. Mechi dhidi ya Coastal Union sare ya bao 2-2.
Ndio.
Mechi dhidi ya Azam FC sare ya bao 2-2. Mechi dhidi ya Fountain Gate sare ya bao 1-1. Hizi ndizo mechi ambazo Simba zimetunyima ubingwa msimu huu,
Sio ya mwisho ile ya mtani.
wala hata sio ya mwisho. Hizi hapa tungetimiza wajibu wetu ipasavyo ya kupata ushindi katika mechi hizi. Sisi mechi ya mwisho tulikuwa tunacheza na ubingwa mkononi. Sasa je, ni viongozi ndio ambao wameshindwa kuiwezesha Simba kupata ubingwa katika mechi hizi tatu dhidi ya timu ambazo hautegemei na hautarajii Simba Sports Club kupoteza?
Sawa. Liko hili ambalo limezungumzwa sana, hata baadhi ya mashabiki wenu pia wamekuwa wakilitolea maoni. Wewe ni mtu sahihi zaidi wa kulijibu kwa sababu wewe ndio picha ya nje ya Simba Sports Club. Baada ya hizi sakata mshike mshike wa hapa na pale, yalizungumzwa mengi, lakini likiwemo hili kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanadai mishahara, wanadai bonus, na kuna pesa ambazo pia zilikuja kwa ajili ya malipo ya wachezaji, lakini kuna mmoja wa kiongozi akazuia miamala na wachezaji wasipate haki yao. Siku ya mchezo wa Kariakoo Derby walioenda uwanjani, wachezaji walikuwa wameenda huko bado stahiki zao hazijaingia kwenye akaunti zao. Morali ikawa chini kwa wachezaji kupambania alama tatu kwa ajili ya ubingwa. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Sijapewa mamlaka ya kuzungumzia hilo, lakini ndani yake lina upotoshaji mkubwa sana. Nachoweza kuthibitisha ni kwamba hakuna mchezaji yeyote wa Simba ambaye anadai, hakuna mchezaji yeyote ya Simba ambaye amewahi kudhulumiwa fedha yake. Fedha ambazo walikuwa wanatakiwa kulipwa ni fedha ambayo klabu iliwaahidi ya kwamba itawalipa tutakapopata fedha yetu kutoka shirikisho la soka barani Afrika baada ya kufika hatua ya fainali. Fedha hiyo ikawa imechelewa kufika. Na uweze kusema kuchelewa kwa sababu CAF hawakutuambia kwamba tutawalipa wakati fulani. CAF ukifika muda wao, mipango yao imeshakaa sawa sawa, wanalipa. Kwa hiyo muda wote hiyo fedha ingeingia tungewalipa kwa sababu tayari yalishakuwa ni makubaliano na ilikuwa ni bonus tu. Kwa hiyo ile fedha iliingia katika akaunti za Simba Sports Club na wachezaji wote wamelipwa. Yani hapo wamekwenda malikizo majumbani kwao, kila mmoja akiwa na fedha yake. Siwezi kulidadavua kiundani zaidi Lakini ifahamike tu ya kwamba hakuna kiongozi aliyezuia fedha hiyo, hakuna mchezaji aliyekataliwa kulipwa fedha hiyo, na kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa sawa, na kila mchezaji angelipwa fedha yake hiyo. Sasa kama mchezaji hakucheza kwa kujitoa, eti morali ilikuwa chini, kwa sababu mpunga tena ambayo ni bonus, atakuwa ametukosea, na sidhani kama wachezaji wa Simba wanaweza wakawa na hiyo, kwa sababu sisi ndio timu ambayo tunalipa vizuri sana Tanzania hii, kuanzia mishahara, bonus, marupurupu mengine, kila kitu tunawapa sisi wachezaji wetu katika level ya hali ya juu mno.
Sababu mpunga hujaingia.
Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza akaacha kucheza mechi moja kwa ubora wake eti kwa sababu anadai na fedha ambayo ana uhakika. Yani hata kama mchezaji atahama Simba yetu, atahamia timu nyingine, hata kama atahamia kwa wapinzani wetu, bado fedha yake muda ukifika analipwa. Hiyo ndo Simba, no longolongo.
Sawa. Tuingie kwenye eneo nyeti zaidi ambayo ndio sasa hivi linazungumzwa sana, eneo la usajili. Marekebisho ya kikosi mpaka sasa, natumaini mwalimu alishaleta ripoti yake, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna baadhi ya nyota ambao tayari wameshaondoka kikosini, ikiwemo Valentin Nouma ambaye tumeona kwa mitandao ya kijamii ameshaaga Simba Sports Club, na nyota wengine ambao pia wanazungumzwa kuondoka Simba. Nataka unipe idadi kamili mpaka sasa mmeachia wachezaji wangapi?
Kama klabu bado hatupo kwenye nafasi ya kuanza kusema tumeachana na nani ama tutaachana na nani, ila ninachoweza kuthibitisha ni kwamba wapo wachezaji kadhaa ambao tutaachana nao. Ziko sababu mbalimbali, ikiwemo kutoridhishwa na ubora wao, umri umeshawatupa mkono, hawawezi tena kutusaidia kwenye mashindano yaliyopo mbele yetu, na sababu nyingine nyingi nyingi, ikiwemo hata nidhamu moja kwa ubora wake, eti kwa sababu anadai na fedha ambayo ana uhakika. Yani hata kama mchezaji atahama Simba yetu, atahamia timu nyingine, hata kama atahamia kwa wapinzani wetu, bado fedha yake muda ukifika analipwa. Hiyo ndio Simba, no longolongo.
Sawa. Tuingie kwenye eneo nyeti zaidi ambalo sasa hivi linazungumzwa sana, eneo la usajili. Marekebisho ya kikosi mpaka sasa, natumaini mwalimu alishaleta ripoti yake, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna baadhi ya nyota ambao tayari wameshaondoka kikosini, ikiwemo Valentin Nouma ambaye tumeona kwa mitandao ya kijamii ameshaaga Simba Sports Club, na nyota wengine ambao pia wanazungumzwa kuondoka Simba. Nataka unipe idadi kamili mpaka sasa mmeachia wachezaji wangapi?
Kama klabu bado hatupo kwenye nafasi ya kuanza kusema tumeachana na nani ama tutaachana na nani, ila ninachoweza kuthibitisha ni kwamba wapo wachezaji kadhaa ambao tutaachana nao. Ziko sababu mbalimbali, ikiwemo kutoridhishwa na ubora wao, umri umeshawatupa mkono, hawawezi tena kutusaidia kwenye mashindano yaliyopo mbele yetu, na sababu nyingine nyingi nyingi, ikiwemo hata nidhamu pia tunaangalia ni sababu ya kuachana na mtu. Sasa kwa sasa bado tupo katika stage ya kwanza ya kuwaandikia ama kumnotify kila ambaye hatuendelei naye. Katika hawa ambao tunaachana nao, kuna ambao wanamaliza mkataba automatic. Kwa hiyo hawa wanajua kabisa mimi Simba simo tena, na wanatangulia ama wanajiwahi wenyewe kutoa thank you. Tumeona mtu kama Fabrice Ngoma tayari ameshajiaga, huyu mkataba wake umeisha na ameshaona hakuna dalili ya kuongezewa mkataba, kwa hiyo amejiwahi kujipa thank you. Tumeona vile vile Valentin Nouma naye ameshajiwahi kujipa thank you. Tumeona Aish Manula tayari ameshatambulishwa na Azam FC. Bado sisi kama klabu hatujatoa taarifa rasmi, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Aish tena he is no more a Simba player. Kwa hiyo
Mmeuza mkataba umeisha?
mkataba wake umeisha, Aish Manula hatujauza. Kwa hiyo wapo wachezaji wengine ambao hawapo kwenye mpango wetu wa kuendelea nao, lakini bado wana mkataba na tumepokea ofa kutoka sehemu mbalimbali. Hawa tukifikia makubaliano tunauza. Kwa hiyo iko namna hiyo, lakini hatujengi timu sasa, tunafanya maboresho. Ukiangalia sehemu kubwa wachezaji ambao Ni wachezaji ambao walikuwa ni second players. Sio wale wachezaji chaguo la kwanza. Maana yake ni kwamba tunapokwenda kuanza msimu unaokuja, wachezaji wetu 80% ya kikosi cha kwanza wanabaki pale pale. Wanaokuja kuongezeka ni wachezaji wapya ambao tunataka hawa wapya waje kuwa challenge hawa wa kikosi cha kwanza, tuwe na timu ya kiushindani zaidi. Inaweza ukasikia orodha ya wachezaji wanaoondoka ni wengi ukashtuka, sasa mbona tena kama mnajenga timu? No, timu tulishajenga. Sasa tunafanya maboresho, tunafanya decoration, unaweza kusema kama hivyo. Wanaoondoka wengi hawakuwa tegemeo kubwa sana katika msimu uliopita. Tegemeo wengi wanabaki Simba Sports Club, lakini tunaongeza sasa nguvu nyingine ya kuja kutusaidia. Tumeshirikiana vilivyo na Mwalimu Fadlu Davids kwenye eneo hili la usajili. Ametoa mapendekezo yake ya wachezaji ambao wanawahitaji. Tumeshaanza mazungumzo nao na wengine tayari tumeshamalizana nao kwa maana ya kusajili,
Wa nje wa ndani
kuwasajili wa ndani na wa nje, kuwasajili, kuwalipa fedha zao, kuwatumia mikataba na kuwapa tarehe ya kuja pre-season. Au tayari tumeshamalizana nao. Na wapo wengine bado mazungumzo yanaendelea, itakapokuwa tayari tutawajulisha. Baada ya kumaliza michakato yote ya ndani, sasa tutaanza kufyatua thanks moja baada ya nyingine. Hata wale ambao tayari wameshajipa thank you, nao tutawapa thank you ya club.
mtawapa.
Lakini inaweza ikatokea tusikupe hata thank you kama ulitufika hapa
Yaani kawa kimya kimya tu.
kimya kimya tu yani hivyo, yani hatusemi, yani kila mtu atajua mwenyewe tu yule aliachagwa, lakini
Haya, wewe nenda. Ashaondoka.
tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo tutaanza kutoa thank you kwa mchezaji mmoja mmoja. Tukimaliza thank you, tunakuja sasa kuanza kutambulisha mashine moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii. Wapo wana Simba wengi ambao wapo kwenye mfadhaiko. Sasa mbona kimya yani, mbona hatuelewi?
Yani hamuongei chochote
Mbona yani, sasa inakuwaje? Niwaambie wana Simba, hatupo kimya. Hatupo kimya. Tumefunga tu mdomo, lakini tunaendelea kuongea. Ukimwona mtu amefunga mdomo haimaanishi aongei. Anaongea huko ndani na mioyo yake.
ndani.
Sasa Simba Sports Club tumenyamaza tu, lakini kazi inaendelea ya kuendelea kuiboresha Simba. Wenyewe sasa hivi watulie. Watulie wala wasiwe na pressure. Sisi tunaendelea kusuka mipango yetu ndani. Tukishamaliza, hatutaki leo ume nani? Leo umetoa thank you afu umekaa
Ya mtu
nataka tukianza kupiga thank you ni wa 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 kama vijiji vya pwani. Unaanza Msata, Mboga, Chalinze, Lugoba mpaka unafika Segerea. Yani ni wa wa wa. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Kwa tukishamaliza hatua hiyo tunaanza sasa kushusha chuma kimoja baada ya nyingine. Na ni watu hofu wana Simba.
Kazi nzuri inakuja. Furahi hapo.
Sitaki kuongea sana safari hii. Sitaki kuongea sana. Lakini aina ya mashini ambazo tunazishusha msimu huu, sitaongea sana.
Zitaongea zenyewe.
Zitaongea zenyewe, lakini nipende kuwathibitishia tu ya kwamba zinashuka mali za hatari sana kaka. Kuna mchezaji mmoja akishatua Diego.
Nini kinatokea?
Mwaka huu tumedhamiria hatari sana kaka.
Mmepania. Akitoa inakuwaje?
Natamani nikwambia lakini nimejizuia nisiongee sana.
Wala kidogo nigusie.
Yani mwaka huu sitaongea, yani tutatambulisha tu alafu tutakuwa tumemaliza kama tumetoa taarifa ya msiba. Unajua taarifa ya msiba inaga mbwembwe.
Haina mbwembwe. Weka tu pale
Unaweka tu pale basi umemaliza. Lakini kuna hiyo mali moja ikisha tua.
Nafsi yangu naikataza isiongee.
Ya nje ya ndani?
Ya nje.
Ya nje.
Ya nje kaka.
Constantine kule.
Ni mashine ya hatari sana kaka, inakuja.
Kwa hiyo
Yaani mchezaji akishatua hapa, bahari ya Hindi itashtuka. Maji yatasogea mpaka Morogoro. Mji kasoro bahari inapotea ghafla.
Kwa Dar es Salaam pia inafunikwa na maji.
Inasogea tu kidogo. Kutoka Bagamoyo maji yanasogea mpaka Morogoro. Kwa neno mji kasoro bahari linapotea rasmi, unakuwa ni Morogoro na kwenyewe mchezaji huyu atakayetua.
Unapotea. Unakuwa ni mji bahari. Hiyo temenuthirika.
Kaka, mwaka huu tumefanya usajili wa hatari sana. Yes. Baada ya kujenga timu, sasa maboresho tunayoyafanya ya kuongeza watu kwenye kikosi chetu. Kaka, nisimalize maneno. Nisimalize maneno. Simalize maneno.
Sawa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mnahusishwa nao kwenye timu yenu. Mimi nitakutajia na utatueleza kuhusu mchakato upo kama haupo au nini ambacho mashabiki wa Simba wakitarajie kwenye hao wachezaji. Wengine wa nje, wengine wa ndani, lakini kwa hapa ndani mhusishwa zaidi na Feisal Salum kwamba huenda akajiunga na Simba na taratibu tayari zimekuwa zikiendelea na zinaenda vizuri. Lakini pia kuna ambazo zimenishtua hata mimi kwamba Mwamba wa Lusaka kuna uwezekano akarudi Unyamani.